And kitu kingine watu wanatakiwa wajue kitu kimoja kwamba mimi nikisema ni best producer, naangalia terms nyingi sana in terms of changing the game and doing something ambavyo havijawahi fanyika kwenye hii game.
Mm. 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 Mm.
Nasema nina maana yangu kwa sababu na kila fact, na hakuna mtu ambaye anaweza akakaa akasema kama unabisha tusibishane kwa maneno, ujue wewe unafanya no.
Mm. Mm.
Weka fact niweke fact. Kusema kufanya nyimbo, nilikwambia tu wasanii wakubwa wote Tanzania ambao wana nyimbo zao kubwa, huwezi kutaja nyimbo kubwa ya msanii yoyote ambao sijafanya mimi kwenye career zao.
Mm. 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 Mm.
Achana na nyimbo kubwa ya kuiti Tanzania, kwenye career zao.
Mm. Kwenye career pengine hata Abba pia naye amefanya na wasanii wote A-list Tanzania.
Kufanya nani Aba?
Mfano.
Sasa Aba amefanya na A-list nyimbo gani? Inabidi utaje hizo nyimbo zinafika 10, 20, 30.
Mm.
By the way, shout out kwa Aba, is my blood. Yupo pale kijana wangu. Na nipo na mnoa noa saizi.
Unampa njia.
Nampampa asila kidogo.
Eh.
Unajua Aba yupo nampampa asila pale, tunakutana kwenye juzi kata.
Mm.
By the way, Aba juzi kata kunigonga na gari jamani, natakiwa watu wajue.
Kweli?
Wapi?
Tulikuwa posta, mimi naenda kwenye gari yangu.
Eh. Eh.
Wote obvious sasa tuna magari makubwa. Aba na gari kubwa nini, gari expensive, mimi na gari kubwa, gari expensive.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Japo haniwezi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi natoka zangu, tupo na kina, naweza tukao kina Rayvanny kina nani, naenda zangu ku parking, katoka huko na gari liko na jamani, mbona leta mambo ya Lukamba tena?
Mm. Mm.
So hii nikashangaa, nikamwambia baba vipi unataka? Kaniambia na ningekugonga hiti zote zingekuwa zangu.
Eh.
Mpumbavu wewe. Afu akaondoka na gari. Sasa sikujua aliongea serious au alileta masiara.
Eh. Eh.
Lakini by the way mimi na Aba we blood, we family, tuna nini, yeah, ko kitu.
Mm. He also has to put a respect on your name.
Aba he have to, yani anatakiwa yani salute, sio yeye tu, watu wengi ambao wana like yani inabidi I put respect kabisa yani, kwa sababu yani kivitu navyovifanya saa hizi mimi havijawahi fanyika toka industry ianze, vitu vingi havijawahi fanyika, ila watu hawawezi kuviaddress kwa sababu wanaona dogo fulani tu bisho bisho, unajua.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lakini end of the day vitu navyovifanya mimi ni vikubwa bro, yani sio poa yani.
Mm. Okay.
Yeah.
Bwana Moto Msanya amegusia hapo kwamba kuna email ya Derulo ambayo amepokea hapo, na tuliona recently Diamond alikuwa na chat pia na Jason Derulo, na watu wakawa wana expect pengine labda kuna kitu kama collab inakuja ama remix ya Komasava pia inakuja, ama ngoma ishafanyika.
Bwana. Au ngoma ishafanyika.
So pengine kupitia email inaweza kawa inatupa majibu.
Sasa hapo mimi siwezi kutoa exclusive hiyo surprise, lakini vitu vingi vikubwa vinakuja jamani.
Mm-hmm.
Yani sio hivyo tu, yani kuna vitu vingi mpaka ushoikaa na laptop yako kwa unaangalia unatabasamu.
Mm. Mm.
Ndio mimi saizi, yani ninavyokaa na laptop yangu naangalia na tabasamu, nasema da, Mungu kweli mkubwa. Au ndio ile sala ya siku ile, maana siku ile tuliswali muda mrefu.
Maybe, yeah.
Kwa kweli tulisemelea sana kwa sagodi, yani tuliomba sana yani kama ndo Mungu anafungua basi da azidi kushukuriwa Mungu.
Mm. Okay.
Yeah.
Here we go. Fresh Weekend.